Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali imedhamiria kujenga miundombinu ya ndani ili kuboresha sekta ya utalii, hatua ambayo amesema itaenda sambamba na kuitangaza sekta hiyo ili iongeze tija kwa uchumi wa nchi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo wakati alipotembelea na kukagua miundombinu ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe jijini Mbeya. Waziri Mkuu amesema kuwa Tanzania inazo fursa nyingi za kitalii ambazo zimekuwa zikiwavutia watalii, hivyo upo umuhimu kwa serikali kuboresha miundombinu itakayowezesha kukua kwa sekta hiyo. Katika mkakati wa kuboresha miundombinu katika sekta ya utalii, Waziri Mkuu amesisitiza kuwa jambo la kwanza ni kuboresha viwanja vya ndege.
Serikali tumejipanga vizuri kwa kuimarisha viwanja vya ndege. Tunacho kiwanja cha Songwe hapa Mbeya ambacho sasa tunakamilisha kujenga nyumba ya kupokelea wageni, kukamilisha eneo la kurukia na kutulia, lakini tunataka tuweke taa ambazo zitawezesha ndege kuingia wakati wote. Mbeya ni muhimu sana kuweka taa kwa sababu hali ya hewa wakati fulani mji unakuwa na ukungu, kwa hiyo ili kuwezesha pilot kuweza kutua ni lazima tuweke taa. Tumeshapata makadirio na wajenzi, sasa serikali tunajiweka vizuri ili kupata fedha tukamilishe jengo, tuweke zile taa pamoja na kukamilisha hiyo njia. Lakini pia tunajenga na uwanja wa Dodoma. Kwa sasa unaweza kutua ndege ya abiria wenye uwezo ndege yenye uwezo wa kubeba abiria 72. Na baada ya muda mfupi tunakamilisha uwanja, utakuwa na urefu wa kilomita 2.5. Tutakuwa na uwezo uwanja utakuwa na uwezo wa kutua ndege ya abiria kuanzia 90 na kuendelea.
Waziri Mkuu amesema kuwa ujenzi wa uwanja wa Songwe unaendelea ili kukamilisha kuweka taa katika barabara ya kurukia ndege pamoja na kukamilisha ujenzi wa jengo la abiria. Kuhusu uwanja wa ndege wa Dodoma, Waziri Mkuu amesema kwamba uboreshaji wa miundombinu unaendelea ambapo kwa sasa ndege yenye uwezo wa kubeba abiria 72 inaweza kutua katika uwanja huo. Waziri Mkuu amesisitiza kuwa uboreshaji wa viwanja vya ndege utahusisha viwanja vya ndege katika mikoa ya Shinyanga, Sumbawanga, Lindi ambao utaboreshwa kwa kiwango cha mkoa na Mtwara ambao utaboreshwa kwa kiwango cha kimataifa. Waziri Mkuu amesema hayo akiwa mkoani Mbeya ambako alikwenda ili kufunga maonyesho ya wakulima Nane Nane katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.